Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Siyani na viongozi wote ambao mliopo. Kwanza Mheshimiwa Rais, napenda kukushukuru sana kunialika kuja Ikulu kuwa mmoja wa mashahidi kushuhudia kuapishwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Kilangi, ambayo inaashiria kuanza kwa shughuli za kiserikali kwa mujibu wa sheria. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Profesa Kilangi. Ni mwanasheria mahiri sana, kama alivyojieleza hapa, kuna mambo mengi sana ya ndani ya Tanzania anayafahamu vizuri na mengi sana nje ya Tanzania ambayo anayafahamu vizuri. Pengine ushauri wangu ni mdogo sana. Umezungumzia muktadha wa sheria ambao utakuongoza katika kutatua matatizo mbalimbali ya kisheria. Mimi nakuomba usome andiko moja, nadhani unalifahamu, liliandikwa na Kamisheni ya Umoja wa Mataifa kuhusu kuhakikisha kwamba sheria zinafanya kazi kwa manufaa ya wote. Kwa Kiingereza andiko hilo linasema making law work for everyone. Hilo andiko mimi siku zote huwa naliona ni muhimu kwa sababu linakupa unapotekeleza sheria nyingi ambazo zitakuwa chini ya usimamizi wako, unazielekeza wapi? Andiko hilo linasema kwamba hakikisha sheria inawasaidia maskini, inawawezesha watu maskini ambao ndio wengi, kwa sababu shughuli za kisiasa, shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii zote zinaongozwa na sheria, na wewe ndio msimamizi mkuu wa sheria. Na baada ya mwisho wa uchaguzi kuna ilani ya uchaguzi ambayo itatekelezwa, itakuja mbele yako ili uitafsiri katika lugha ya kisheria. Sasa unapoitafsiri, wakumbuke watu walio maskini, kwa sababu wengi wao huwa wanaachwa katika tafsiri zetu za kisheria. Kwa hayo machache, nakupongeza sana na nakuahidi kwamba mahakama siku zote itakupa ushirikiano wa kutosha. Asante sana mheshimiwa.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Profesa Ibrahim Hamisi Juma, mwanasheria mkuu, jaji mkuu wa Tanzania. Samahani. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu.